Habari, siku nyingine tena. Leo tutajifunza, nataka nifunze kitu kinachoitwa call divert. Call divert. Kwanza kabisa, kama bado huja subscribe channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata mambo mengine, masuala ya kidijitali, mfano masuala ya kujifunza kwa kompyuta, simu na vingine vingi kama television, radio na vitu vingine vingi pia. Na usisahau kuna lugha za kigeni pia zipo, tutafundisha. Sasa tunapozungumzia masuala ya call divert, call divert au call forwarding inamaanisha nini kwa lugha tu ya haraka haraka? Call divert au call forwarding ndo kama hicho hapo. Mfano mtu yani kuna kuwa na vitu vitatu ya kwamba kuna mtu anayepiga, kuna mtu anayepokea na kuna mtu mwingine pia anayesikia jinsi wanavyoongea au anaweza akachangia hata mada. Sasa call forwarding au call divert ni nini? Call forwarding au call divert ni kile kitendo cha kinachotumika hasa kwenye simu za Android, smartphone, simu za mezani, kama kutafuta njia mbadala, kutafuta simu nyingine mbadala ya kupokea. Mfano kuna watu watatu, mfano na kupatia mfano mzuri, kuna watu watatu au watu watatu, kila mtu ana simu yake. Sasa wanataka waongee kwa muda mmoja, inabidi mmoja ambaye anapigiwa simu amuunganishe mwingine. Hiyo ndio inaitwa call forwarding au call divert. Anaibadili, yani anaelekeza maongezi yao kwenye simu nyingine, kwenye namba ya simu nyingine. Tunaweza tukaona zaidi hata calls zipo za aina kama mbili hivyo kama zinavyoonekana, aina za call transfer. Maanake kuna hii ya moja kwa moja, mfano nakupigia moja kwa moja unanisikia, tunaongea sisi wawili, hakuna mtu mwingine anayesikia. Alafu kuna ya pili, maanake napiga, alafu kuna mtu anapokea, alafu kuna mwingine tena anasikia kwa huko. Hiyo ndo inaitwa call forwarding au call divert. Call transfer, call forwarding. Call transfer ndo kama hivyo hapo, lakini call forwarding ambayo tutadili nayo, maanake unaona kuna mtu alafu kuna simu hapa katikati alafu kuna simu nyingine. Kwa hiyo kunakuwa na muunganiko kama kuelekeza maongezi yenu au kuelekeza simu zenu ziende kwenye simu zingine au ziende kwa lugha nyepesi ya kwamba ni kuelekeza maongezi kuelekea kwenye simu nyingine ya mtu mwingine. Inaweza ikawa simu ya kwako, inaweza ikawa simu ya rafiki yako, simu ya nani wako. Maanake yule utakayemwelekezea simu yake atakuwa anasikia kile mtakachokuwa mnakiongea. Ndo kama hivyo, kuna call forwarding ndo kama hivyo, mtu kapiga, huyu hapa ndo kapigiwa wa upande wa kushoto, huyu mwanamke, lakini kuna huyu mwingine kaforwardiwa, yani kadivatiwa, imekuwa call forwarding au call diverting huyu mwanaume, alafu naye pia kaendeleza huko mbele. Mnaweza mkaendelea mkaendelea mkaendelea. Mara nyingi hii tunaweza tukasema kwamba ina faida na hasara zake. Tuanze na faida. Faida tunaweza tukasema kwamba inaweza ikatumika katika kampuni labda fulani, watu kampuni na watu wengi wengi, kwa watu wanatengeneza, wanaunganishwa kwa kutumia call forwarding ili kuwasiliana kwa njia ya urahisi zaidi. Hii hapa mara nyingi huwaga ipo mfano kama kwenye makampuni, kama kwenye duka hivi kubwa, kwenye vitu vikubwa, kwenye jumuiya ya watu wengi wengi, hao wanaweza kutumia call forwarding. Mfano tunaweza tukaona picha hiyo hapo, kuna hili duka, watu wanafanya kazi dukani. Aha. Wanapiga inajiforward moja kwa moja kwa sijui ndo boss sijui nani, unaona? Huyu ndo boss mwenyewe. Hawa ni customers. Alafu huyu ni boss mwenyewe. Basi inakuwa ni rahisi zaidi kuwasiliana. Haya. Tuone sasa jinsi Ya kucreate call forwarding, jinsi ya kutengeneza call forwarding, jinsi ya kutengeneza call forwarding, jinsi ya kutengeneza call forwarding. Naweza nikakufundisha kwa njia nyepesi zaidi ambayo inaweza ikatumika kama kwa duniani kote, ambayo kama ni international, kwa kutumia kodi namba. Mfano mimi naweza nikaunganisha hapa kitu, nikamuunganisha mtu kwa namba, kwa njia ya namba. Njia ya namba vipi? Naweza nikaweka hivyo. Unaweza kupiga nyota 21, jinsi ya kujiunga nyota, halafu unaandika namba yako. Mfano mimi nataka ni forward labda kwenda kwenye namba fulani, namba fulani, ngoja niandike namba 06 7 37 80 205, labda namba kama hiyo hapo, halafu napiga alama ya reli mwishoni. Unaona, iangalie vizuri, nyota 21 nyota 0, namba yako ya simu, namba ya simu ambayo unataka be forwarded, ambayo unataka divert yako iende kule. Yaani unataka anasikia labda maongezi yenu, unataka labda wewe unamshirikisha kitu fulani, ndio unapiga kama hivyo. Halafu baada ya hapo unapiga okay, hichi kialama chekundu cha kupiga kawaida. Haya, utachagua line, mimi na line mbili, nachagua labda line namba 2 hapa. Haya, hapa wanasema kwamba call forwarding unconditional registered was successful. Kwa maanake mfano nikipigiwa simu yoyote ile kwa huyu nilo mwadi kwenye call divert au call forwarding, atakuwa anasikia maongezi yetu jinsi tutakavyokuwa tunaongea. Alafu na jinsi ya kumuondoa asiweze kusikia pia ni vyepesi. Hii ni vyepesi zaidi. Hii unapiga nyota mbili, nyota nyota, maana yake nyota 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 zipo mbili, alafu unapiga 21, alafu unamalizia na alama ya sio nyota, samahani, reli. Unapiga reli mbili, unapiga 2 1, alafu unamalizia na alama ya reli. Alafu utabonyeza okay. Tulijiunganisha kwenye sim 2. Utabonyeza sim 2. Haya, call forwarding unconditional erasure was successful. Maana yake hapa nimeshamuondoa, hawezi kusikia tena calls zangu ambazo napigiwa au nafanyaje, hawezi akasikia. Ni hivyo tu. Karibu katika channel yangu, channel inaitwa Volcano Channel. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Hadi wakati mwingine.